Lakini wewe ninakukaribisha, ni mwenyeji, wewe ni mkaaji wa wilaya hii, kwa hiyo wewe ni mgeni mwenyeji, karibu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana.
Lakini pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikushukuru sana kwa mchango wako uliotupatia,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
mchango wako uliotupatia wa gharama za uchaguzi, uchaguzi tunaoendelea nao,
Ndiyo. Ndiyo.
uchaguzi wa vijiji na vitongoji, ratiba inayoendelea mpaka sasa hivi.
Ndiyo.
Uchaguzi huwa una gharama. Kwa msaada wako huu uliotupatia, sisi wilaya ya Meatu tunakushukuru sana, kwa sababu umetupunguzia makali ya gharama za uchaguzi.
Asante. Ndiyo. Asante sana.
Wewe ni kijana wa kuigwa, wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kuigwa, na niseme tu niwaombe wanachama wengine kama wewe
Ndiyo.
wawiwe kutoa misaada hii kama wewe ulivyotoa.
Sawa sawa.
Msaada wako utatusaidia katika gharama za uchaguzi wa vijiji na vitongoji kwa majimbo yote mawili.
Ndiyo.
Tunavyo vijiji 109 kwenye wilaya yetu, lakini tunavyo vitongoji 681 kwenye wilaya yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tulivyo na uchaguzi mgumu. Lakini kwa michango kama hii ni kutoe tu wasiwasi.
Ndiyo.
Sisi tupo, tutapambana kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa vijiji vyote 109 na kwa vitongoji vyote 681.
Ndiyo.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tarehe 27 wilaya nzima tuweze kutangazwa CCM tumeshinda vijiji vyote na tumeshinda vitongoji vyote.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuendesha uchaguzi, kufanya kampeni ya amani kabisa, amani na utulivu mkubwa, na tumeshawaambia kwenye matawi kule, kwenye vijiji kule, kwenye vitongoji kunakofanyika uchaguzi, kuliko na harakati za uchaguzi. Tumewaambia wanachama wenzetu, tumewaambia viongozi wenzetu, uchaguzi huu tunataka wa amani na utulivu. Lakini pia tunawaambia uchaguzi huu tunataka CCM tushinde kihalali. Tushinde kihalali. Na katika kushinda kihalali tumejipanga. Tumejipanga vizuri wilaya ya Meatu. Tumeshajipanga vizuri kuanzia ngazi ya wilaya mpaka kwenye kata, mpaka kwenye vijiji panapofanyika uchaguzi na kwenye vitongoji. Ushindi tutakao ushinda, tutashinda ushindi wa halali, lakini na wa amani kabisa. Na katika hili naomba niombe vyama ambavyo tunashindana navyo, swala la amani na utulivu walitilie maanani, kwa sababu kama hakuna amani haupo uchaguzi. Kama hakuna amani hakuna kinachoweza kuendelea chochote kile. Kwa hiyo wote tulichukulie swala la amani kwamba ni kigezo ambacho kitatupelekea wilaya yetu kwenye uchaguzi huu tumalize uchaguzi na tubaki tukiwa salama.